Kwa sasa huna deni na timu yako.
Ya, kabisa kabisa. Labda tu kocha mwenyewe atachokiona, lakini kwa mimi no doubt, kwa sababu yale niliyoahidi mimi binafsi, kama unakumbuka, sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi, yameshakamilika kwenye usajili wa msimu, kwa sababu sisi hatutengenezi kikosi, sawa, tunarekebisha makosa tuliyofanya msimu uliopita, kwamba tulisajili. Unajua sometimes kusajili ni kama gambling, kama kubeti.
Mchezo wa kubahatisha.
Unaweza ukamsajili mchezaji mzuri ametoka kwenye klabu yao huko, akija hapa asiperform ulivyotegemea. Kwa hiyo tukagundua hilo katika wachezaji tuliowasajili msimu uliopita, wawili watatu hawakutupa tulichokitaka. Tukaona msimu umeisha, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumechukua ubingwa, tumechukua makombe yote yanayojulikana na TFF, au mengine ya sijui bichi kidimbwi wapi kwa hatuna habari nayo. Unaona? Kwa hiyo tukaona kwa niaba ya msimu ujao tuwe bora zaidi, maana kila siku tunafikiria better tomorrow. Ehe. Kwa hiyo tukaona tutoe baadhi ya wachezaji ambao wamejitahidi kwa uwezo wao, lakini sisi hawakutufurahisha kwa kiwango chao. Kwa hiyo tukaona tu replace. Na katika wachezaji ambao tulitakiwa tuwa replace msimu huu, nilitoa ahadi Morrison, AZIZI Ki, hao ni watu muhimu kuliko wote, kwa sababu nilisema siku ile tangu Morrison alivyoondoka Yanga namba yake haijapata mbadala. Ni declare hapa my interest kwamba tangu ameondoka Morrison, mbadala wa Morrison sisi Yanga hatujampata. Tulikuwa tunajitahidi kwa sababu no way out, lazima tucheze mpira. Unaona, tukaperform hivyo hivyo tukapata ubingwa. Nikatoa kingine nilichokiongea, Tuisila Kisinda nafasi yake mpaka sasa hivi hatuja replace kwa msimu kabisa. Kwa msimu uliopita alikuja huyu Jesus Moloko, performance yake haijafikia kabisa kwa Kisinda. Unaona? Kwa hiyo tumechukua winga mwingine AZIZI Ki, anacheza namba zote za mbele. Ehe. Huyo nani, huyu Kambole naye anaweza akatumika, anategemea kocha ataifanyaje. Huyu nani Bigirimana, wote wale watakuja kuongeza nguvu ya kikosi chetu. Kwa hiyo mimi binafsi yangu no doubt
Kiu imekata.
kiu imekata. Tusubiri tu uwanjani, maana kusajili ni jambo lingine, performance uwanjani ni jambo lingine. Kwa watu wa mpira wanalijua hiyo.
Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni kukata kiu. Performance tutasubiri muda uamue mbele.
Definitely.
Na pengine sasa mara baada ya sajili hizi kuonekana kuwa na mashiko, bado swala la kambi ya Yanga msimu unaofuata kama linasuasua hivi. Yaani haijaeleweka kambi inawekwa wapi, nchini ama nje ya nchi. Kwa maana hiyo bado timu haipo kambini. Pengine unaona hili linaweza likawa na athari kuelekea maandalizi ya michuano inayofuata.
Hebu samahani, naomba gazeti lile pale, samahani. Lile la Dimba.
Dimbani. Bwana, kupitia gazeti la Dimbani hapa tunataka tuone mdau ameondoka na kipi haswa.
Unamwona huyu?
Ndio.
Unamwona huyu?
Ndio.
Huyu sasa hivi anaitwa nani? Rais wa Yanga.
Ndio.
Chini ya huyu no doubt kila kitu kitakwenda perfectly. Kwa engineer, mimi engineer namfananisha na Magufuli.
Hakuna shaka.
Watu wanaposema haviwezekani, vinawezekana.
Bwana, mimi nataka uongee na wananchi. Wanakutazama wananchi. Nataka uwaeleze injinia unamfananisha na nani?
Rais Magufuli Tanzania.
Bwana, kwa ndio.
Mimi mtazamo wangu sawa sana Rais Magufuli. Vilivyokuwa tunaambiwa haviwezekani ndani ya Yanga vinawezekana. Na rais mmoja hapo tu alotokea, na sijui kama atatokea tena Tanzania, Magufuli. Tulivyokuwa tunaambiwa haviwezekani ndani ya nchi na marais wote mpaka sasa viliwezekana ndani ya Magufuli kwa muda mchache. Mmoja hapo ni huyu, mimi nampa nafasi hiyo.
Nani huyo?
Mimi the boss engineer, the president.
Ndio. Kwa hiyo hakuna mtakapokwama.
No doubt akisema anatekeleza vitendo zaidi kuliko mdomo. Kwa hiyo kuhusu kambi, kuhusu nini, kwanza sisi hatufuati miemko. Tunakwenda kocha anatuelekeza nini. Ulaya wachezaji wetu wote karibuni washafika. Sijui Afrika washafika. Sisi tunamsikiza kocha wetu anatuelekeza tukafanye kambi wapi kutokana na professional yake. Mtaalamu wa afya, mtaalamu wa chakula, mtaalamu wa viungo, wale ndio wanatoa maelekezo.
Timu msimu huu kutokana na muda ikakae wapi? Sio oya oya. Sio oya oya kwa sababu sio oya oya sisi.
Sio oya oya. Yanga mlishavuka huko.
Tushavuka sisi. Tunaenda professionalism. Tunamsikiza kocha wetu, tunamsikiza mtaalamu wa viungo, tunamsikiza daktari, mtu wa nutrition, msosi, tunasikiliza. Kama kuna mtu na anashauri engineer kama ananisikia, mtu wa saikolojia ya michezo kwa wachezaji ni muhimu sana. Lazima twende next level. Tuachane kabisa na mambo haya utopolo si nini yameisha. Lazima twende professionalism. Kama ameamua kuinvest kwenye Yanga seriously, awe seriously. Kwa kila, unajua timu ni kama kiungo, eh? Ikiuma kidole tu hichi, mwili mzima wote una interfere.
Lakini kocha mkuu ni mtaalamu wa saikolojia pia. Kuna haja ya kuongeza
Nadhani ushauri wangu nimeeleweka. Issue ni mtu wa psychology. Haijalishi kama yupo is okay. Kama
ambaye atadili na saikolojia tu.
kama yupo is okay. Kama hayupo, ushauri wangu kwa engineer Presida, sina shida naye mimi. Atuletee mtu wa psychology ya michezo kwa wachezaji. Kwa wachezaji. Nilisikia hata siku ile, hata juzi hii issue ya nani, ya tuseme Msuva. Watu wa michezo wakasema kwa uweledi, kwa utaalamu wa michezo inatakiwa baada ya situation yote ya Msuva, Msuva inatakiwa apate counseling, ampate mtu wa psychologist, amfanyie psychology ili astabilize, aangalie future yake. Vivyo hivyo mimi napendekeza kwa timu yangu ya Yanga, twende professionalism, twende kiuweledi, tuache oya oya. Haijalishi unaweza ukasajili vizuri ukaperform vizuri, swala la ubingwa ni jambo lingine. Kuto kuchukua ubingwa sio kwamba umefeli. Tusiende kishamba, twende kiuweledi, tuangalie target ni nini, tumescore vipi. Ukitarget upate 100%, ukipata 90 bado una performance nzuri. Unaangalia future, tunafanya nini baadaye, tumekosea wapi, tunarekebisha wapi, tunaenda wapi. Mpira wa oya oya tuache, na ndio maana tunafeli sehemu nyingi. Unaona? Kwa hiyo issue ya kambi sio issue. Sijui mtu kaenda wapi, sio kaenda wapi, sio issue. Watu walienda msimu unakumbuka huo. Msimu unakumbuka uliopita, walienda, wameambulia nini? Wameambulia nini? Kwa hiyo hizo sio issue. Tuangalie uweledi wa kimpira. Tuachie watu tunaoamini kwenye mpira. Yeye kama ni mtu wa financial na mambo ya logistic, mambo ya administration, abezi huko. Mambo ya professionalism ya uwanjani ya wachezaji wawaachie watu ambao ni professional. Yeah, mimi ndio ushauri wangu.